Sema ujue nini hapo askari wangu, ujue maisha yako, ujue tumekaa kinywa.
Nzuri kweli.
Ujue mimi mwanangu, ujue mimi na lost au si?
Bwembe kwanza Baba mwanangu vitu vyake mwanangu.
Nitoe vitu hapo mwenyewe maisha yako.
Mimi ningepiga sasa hivi mimi mishale, utajua.
Alafu ujue nilikuwa sijakupanga, ujue wachuzi wangu ujue.
Oa.
Niwekege nini?
Vitu gani tena?
Si unajua zile. Ngoja kwanza nimpange msela kwanza. Oa, unajua nini mwanangu maisha kweli? Maisha kweli juzi ujue nilikuwa zangu Keko ujue maisha kweli.
Pangilie baba.
Si unajua zile. Nimekaa zangu Keko ujue na serikali zangu, serikali mbaya ujue Firdausi, si unajua hizo watoto kizazi jeuri, si unajua zile Sauzana, yani serikali zilizopagawa. Hakuna 45, hakuna 32, 2000 ndo kizazi.
Toa
Oa, ghafla tu mwanangu ile kushangaa, si unajua zile. Oa, ameingia wazee anapokupanga mwanangu.
Oa, wazigani hao tena mwanangu?
Oa.
Oa.
Walituchukulia poa kwa tunasema ndari ujue maisha kweli, afu ujue na maisha sebenza ujue maisha kweli ujue.
Ah, mwanangu wanakuwezaje?
Oa, ile anatokeza tu mchizi mimi namuona tu, unajua zile namuona mzee, si unajua zile kumwangalia kumbe mjomba wa Keko ujue.
Oh, mjomba tena?
Ah, unamsoma watu.
Oa, ujue wazee wa Keko ujue jau, ujue wazee wa Keko ujue.
Oa, mjomba. Mjomba asomeki, hawa wajomba
Sana
Sema nitembezee kwanza, nitembezee kwanza, nitembezee nipige hata mistari.
jao. Wajomba jao mwanangu, au vipi? Jomba sio watu
Dada
ikawaje sasa?
wazuri.
wanachukulia poa maisha yako, sisi tushauza roho mwenyewe unaelewa mwanangu. Oa, tumeingia serikali mbovu, serikali mbaya maisha kweli.
Wanaelewa.
Si unajua zile. Oa, tushauza roho sehemu nyingi mwenyewe unaelewa.
Wakeko. Oh, mimi naelewa cha Franco.
Ah, mwanangu, wewe ndo mwanangu unaandika ukaze mwanangu.
Mkamalizaje sasa hapo? Mmemalizaje hapo?
Eto madausi ndo akajida amenifunga pingu, si unajua zile. Oa, kunifunga pingu mwanangu dakika ya mwisho ujue mwanangu nimecha mizozo ujue amechukulia poa ujue.
Ikawaje mwanangu, ikawaje? Oa.
Mbeta ile ile mwanetu.
Wakanichukua mwanangu akanitia ndani.
Ukamalizaje sasa, ukamalizaje?
Ngoja nimalize, wakanitia ndani ujue. Si unajua zile.
Eh.
Mimi baada ya kunitia ndani ujue maisha yako nimekutana na serikali zangu. Oa, nimekutana na Mr.
Oa.
Milembe, nimekutana na serikali kiba.
Mwanangu
Oh, mkutana namba
Oa, utawala ninapokuambia mwanangu kishefa, si unajua zile.
una show mbaya mwanangu. Hawa wazee wana show mbaya sana mwanangu.
Ah, live baba, hebu tembeza kwanza.
Oa, tumeishi kweli babu, tumeishi maisha kweli. Si unajua zile.
Oa mwanangu, mimi wachana nao mimi baadaye.
Oa, wewe mwenyewe mwanangu vaiba mwanangu unaelewa maisha kweli. Oa, unakumbuka mwanangu tulipokuwa gereza la Keko?
Hakika wala maisha kweli.
Oa.
Sasa tushaisha mwenyewe unaelewa ile maisha kweli, segere tushasebenza ujue ile banda tano ujue.
Sana mwanangu, sana mwanangu.
Tushasebenza kwa
Sana mwanangu.
Oh, kote kote
tumesebenza kote mwanangu, wewe unaelewa maisha kweli, tushaishi maisha ya dharau.
Wewe tayari huko.
Tumeishi mpaka maisha ya mchongoma ujue maisha ya kweli, mimi nakuelekeza.
Oh, sio poa mwanangu, ile ile
Umeshaelezea mwanangu alafu
Tushauza roho.
hapo.
Dakika ya mwisho hapa anachukulia poa, anatuonyesha wa ndani namna gani vipi?
sio poa.
Poa.
Jana baba. Wasalimia baba.
Ndo tuchezesha huyo.
Vipi hao ndo wana mali wazee.
Hapo
Hao wazee hao uangalie.
Oya wewe, oya wewe, wewe.
Wa mzee.
Oya wewe mzee.
Oa mzee.
Wewe mzee mbona kama hivyo wewe nini wewe mzee?
Keti hapo. Mzee. Oa.
kwanza sisi tulikuwa na shida na salamu zako.
Tulia mwanangu, tulia, tulia kwanza.
Baba, mbona mnaniumiza baba?
Sogea huko basi.
Toka wapi mzee? Sikilizana basi.
Oa, tusikilizane basi hapo kwenyewe. Si unajua zile maisha ya kweli. Sema ujue nini mzee?
Kwani huu mtaa wenu hamna usaidizi
Tulia wewe mzee.
Oya wewe mzee.
baba?
Tulia basi.
Saidizi gani wewe?
Sema ujue nini wewe mzee, ujue unachukulia poa, ujue maisha yako, sisi tunakula ndo mzee utafuja unakuja kutupoteza steam, ujue maisha ya kweli ujue.
Baba, kwani nimewakosea nini baba? Si nimewasalimia baba.
Unajua steam tunazipata vipi sisi steam?
Wewe mzee.
Mimi ujue nilikuwa South Africa, ujue debeni kwa Mandela, ujue nilikuwa na serikali zangu za Firdaus, tunaelewa zile.
Oa. Oa eh. Ina maana haelewi mzee au unajichua?
Umerusha steam? Umerusha steam?
Mzee anaelewa.
Umerusha nini? Umerusha nini? Umerusha nini?
Oa, mzee.
Baba, ngoja niwaambie kitu baba.
Nisha kutembea baharini wewe, tembea baharini kwanza. Tembea baharini mzee.
Oa, hapo kwenye tunapoza masela kama tunapoza masela tunapoza.
Tembea baharini. Mzee, tembea baharini.
Oa, haya kwenye bado poa nangu wewe. Huyu mzee wewe poa tu wewe. Huyu kaingia serikali mbaya. Huyu kaingia serikali za masela, si unajua zile. Yaani kazi za kisela hapo
Oh, hebu simama. Hebu
Hebu chenge kwanza, simama.
tunapoa. Oa,
simama mzee.
Simama, simama.
hapo kwenye ujue nini hapo kwenye nyanyuka juu wewe mzee.
Oa, simama, oa, hebu tuchenge basi.
Mnyanyuka juu kwanza.
Oh, hapo tunakupiga ile heshima hapo dakika mwisho unaanza kuleta kelele.
Tika. Tika. Potea mwanangu, potea.
Nilikuwa naenda wapi?
Kwanza.
Potea huko. Wezi wa huu mtaa baba, mnanifurahisha. Mnaiba viatu baba, mnabakisha hela. Hela si hapa.
Nachukulia wewe kumbe mzee anaenda anachukulia poa mzee.
Wewe mzee vipi
Tulia, tulia, tulia.
Tulia.
Oh, haya hapo kwenye leo sherehe. Leo sherehe ujue maisha kweli. Kumbe mzee kumbe na vichenchi ujue mzee anachukulia poa.
Simama mzee.
Oh, hebu nisikilize kwanza, hebu nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Mzee chukulia poa na vichenji huyo hapo.
Oh, hebu nyanyuka, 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 nyanyuka.
Oa, nyanyuka usikii sauti au unajishitua?
Nyuka mzee.
Sikia, umeona hii hela hii?
Tulia mwanangu hapo.
Umeona hii hela?
Baba.
Maisha kweli, umeona hii shilingi 50?
Baba.
Tunaingia pa. Tunaingia pa.
Baba, nikakununua
Umeona nyingine iliyobaki? Sasa tunaposema bomu, tunaposema ndomu
Ah, kaa kimya.
Tulia.
tunaishi tunaishi kisela, au sasa tusha system.
Tulia mzee,
baba.
Unajua nilikuwa wapi mimi?
au sikii?
Baba.
Mimi nilikuwa South Africa jua kama ndio unajua nimepoa, unajua umerusha steam. Kwa steam gharama, kwa lazima zigharamie maisha kweli ujue.
Kweli baba.
Namba ishasebenza mzee anachukulia poa wewe matota wale mzee.
Ah!
Tushauza roho hizo debeni kwa Mandela kwa tushatembea ujue maisha kweli.
Mwaga moto mzee, mwaga moto.
South Africa kwa sasa tujua 2000 ishasebenza namba imeenda.
Mwaga moto mzee, achana nayo. Achana mwaga moto mzee.
Kwa hiyo usila mpaka ucheni ugaigai.
Oh, dakika ya mwisho nikikuta hapo wewe.
Hapo kwenye leo sherehe, hapo kwenye leo sherehe leo tambo, unajua zile.
Chana hiyo mzee.
Oya wewe sio tunaishi wewe maisha yote ya kisela, oya maisha tunaishi poa poa hata hapo kwenye wewe.
Ah.
Nini mzee unachukulia poa wewe?
Sasa na mshangazi fulani hivi unanisikilizia hapo.
Naenda kuulukia, naenda kuimbisha kwa babake.
So mshangazi upi tena mjomba bwana sikuelewi.
Huu mtaa nyumba ya tatu hapo sikuna mziki ule mwenye mziki.
Ah, yule white fulani kama Slay Slay yule.
Umo.
Sasa blaza ona wewe acha miausho.
Naenda kuishi nao.
Wewe una maisha gani ya kumiliki yule manze pale?
Oya, bi mkubwa kaelewa beach boy.
Eh?
Mambo ya maisha hayo sisi tutajua tunavyoishi.
Eh?
Sisi tutajua tunavyoishi, lakini kamuelewa beach boy kumbuke naenda kuimbisha.
Ah, au sio?
Oya.
Sema nini mwanangu? Wewe huwa tu pale mtoto mkali nini umemkamata nini fresh.
Sasa wewe unanielewa?
Eh.
Wewe unanielewa?
Sema ndo maisha au sio?
Nitakusimulia magoli.
Baridi.
Vijana baba. Mimi mnaomba mnisamee baba, nimeingilia mazungumzo yenu.
Au swazi mzee.
Hapa nilipo baba nina shida. Kwanza hamjambo baba.
Sasa tujambo.
Jambo mzee.
Sasa yawezekana ka shida kangu baba mkakatatua. Hapa mnavyoniona hivi nina shida zimenijaa kote, msione haka ka ukubwa na kauzee haka. Sinishangae mpaka sasa hivi natembea, vijana wa siku hizi wanasema ninapiga muhuri baba.
Unatembea miguu chini uongo.
Tembea miguu chini au sio? Watembea baharini hiyo tunaitaga uongo.
Kutembea miguu chini, hata wanaovaa viatu baba wanatembea miguu chini.
Eh, hapo watembea baharini au sio?
Ni hivyo hivyo vijana nyie baba.
Ulikuwa unasemaje?
Eh, tuelekeze mzee.
Mpaka naona aibu kuambia kilichonikuta baba, lakini naomba tu mnisamee kitu kimoja.
Mzima naye naona aibu.
Mzee anaona aibu. Eh, tuelekeze.
Ulikuwa na shida gani mshua?
Hivyo mnavyoniona, mimi kuna mzee mwenzangu hapa namuulizia kwenye huu mtaa baba. Niliambiwa nikifika kwenye haka kamtaa ka kwanza ka pili kuna mzee anaitwa mzee Rango.
Mzee
Baba. Sasa nikawa nimetoka baba zangu huko Mabwepande baba, nikaja mjini hapa. Nije nimuulizie nani? Mzee Mabwe nani mzee Rango.
Mzee langu.
Baba. Sasa nilikuwa nawaomba baba.
Ah, mzee wangu yule mzee. Shampata. Yule mzee anakaa mtaa wa kwanza wa pili hapo kwa mbele kwenye pila lile.
Sasa si tushamjua huyo mzee.
Baba, kwa kweli mimi nimshukuru vipi baba, amenibariki.
Kwa huyo mzee sisi tutakupeleka. Ila sema sasa hapa mjini bila chochote kitu hatujaishi bado.
Ndio mzee.
Yaani kama mimi hapa sijaelewa mwanangu, hivi umekula kweli?
Ah, mimi hata sijawacha mjomba hapa nilipo na Londo.
Yaani mimi baba, mimi nawaelewa vizuri baba. Lakini mimi ninachotaka kujua, mkinipeleka pale mimi nikafika baba, mambo yamekwisha baba, chochote kitu mtapewa.
Ah, sikia, swala sio kufika.
Ndio nani.
Swala ni hiyo hela sisi tunaitaka hapa hapa.
Sasa baba, kumbe mnataka hela baba.
Uelewi nini sasa?
Yaani mimi nikajua mnataka tukifika pale basi chochote kitu kwamba mnywe maji au mle.
Mzee, unajua steam mzee.
Mzee maisha hayo nani anataka maji?
Tuna rosto hapa, biafu bila steam hapa tuwezi tukatembea maisha ya kweli.
Sasa baba, kwenu hakuna wakubwa baba.
Wakubwa wapo, ila kwani wewe kwenu hakuna watoto?
Si mtoto anatumwa baba au?
Mzee.
Faza, mkono tunakushika lakini chochote kitu, hujaelewa nini?
Kwa kweli vijana wangu mimi nimepita sehemu huko baba, wamenisagula angalia baba, mpaka wameniibia vijana wa Dar es Salaam baba.
Nenda karibu mjini mzee, karibu mjini.
Sasa hizo sio shida zetu. Bora tumkaribishe mjini, hizo sio shida zetu.
Karibu mjini mzee.
Wewe kama vipi huna namna gani wewe mzee?
Eh.
Mnataka shilingi ngapi baba?
Buku tu.
Yaani kweli kabisa mnataka kukataa kunipeleka sehemu kwa sababu ya 1000 baba. Mimi si ni sawa na baba yenu baba.
Mzee, arosto mzee, arosto.
Kwako ndogo hiyo.
Swala la steam mzee.
Kwako ndogo hiyo.
Kwa hiyo sasa baba, kwa hiyo nikiwapa hiyo 1000 mnanipeleka baba?
Pale getini mzee.
Nakushika mkono kama ulivyosema, nakushika mkono tunaenda.
Basi baba, twende pale. Mimi nikifika pale nitamwambia mzee mwenzangu pale, mzee wangu atawapa hiyo 1000 baba. Haya, nishike tuondoke baba.
Mzee, bila buku hapa mimi sinyanyuki.
Bila buku hata.
Yaani hapa bado yani hujanishawishi. Bila buku hilo hapa sinyanyuki.
Kwani baba wewe kwenu hakuna wakubwa baba?
Wakubwa wapo, kwenu hakuna watoto.
Sasa watoto wapo ndio, lakini mimi ndio maana nikakufuata wewe mtoto unisaidie baba. Sasa wewe huwezi kusaidia wakubwa baba.
Na mimi ndo nimekwambia wewe mkubwa nipe hilo buku.
Kwa hiyo siwezi kupata huduma bila kutoa buku baba.
Wewe una shida ya kwenda huko kwa mzee nani Lango.
Mzee mbona pelele nyingi ese, kama una hilo buku chakata.
Kwa kweli hapa baba, au ngoja nikaulize pengine baba.
Anza kutuzibia riziki. Haya, safari njema mzee.
Eh, nenda bwana. Pale njema karibu mjini lakini mzee.
Lakini vijana wangu, unajua mimi na nyie ni binadamu wote, si ndio baba?
Eh.
Sasa baba, kama mimi wote ni binadamu baba, saidianeni binadamu, nisaidie basi hata kama nakaa umri aka kameenda baba, nisaidie.
Mzee, town hamna cha bure mzee.
Wewe ukitoa hilo buku mzee, mimi hata mgongoni nakubeba. Hata mgongoni nakubeba tunaenda.
Baba, kwa kweli nilikuwa nimetunza kahela kangu chini huku kwa sababu nikasema nisije nikakosa kahela ka kunywa hata ka soda au ka nauli ka kunirudisha Maboe Pande. Sasa tena
Sisi unaona itikadi zao wazee. Yaani hicho kibuku alikuwa anaficha akale ugoro.
God have mercy upon us. Ugoro. Mzee na jawa, mzee sheli mzee. Wewe buku mzee. Mzee.
Ngoja kwanza tuishi nalo.
Nalo
Hapo mzee inabidi tuondoke sasa. Hapa tunafanyaje? Hapa tunaondoka.
kwa hiyo unanipeleka kwa mzee Rango baba?
Mzee Lango, si mzee Lango? Twende. Twende.
Peleke baba.
Twende.
Mbona mnishiki mkono baba?
mzee, huwezi kutembea mzee.
Wewe mzee na maana kipofu?
Si umesema utanishika mkono baba, utaniongoza.
Wewe mzee wewe
Wewe utaki acha. Mzee.
Sasa tushikane shikane mikono kama tunacheza kuchikuchiotae, wewe vipi wewe?
Wewe tuta support au?
Basi nyewe mnatembea spidi baba. Mimi ni mzee ka umri aka, mnisubirie.
Babu sasa hatuwezi kutembea kama wewe babu wewe utakata
Baba kaza lionyo twende. Yaani uko kwa mzee Lango mwenyewe hata sipajui.
Nasema tena tukachukue hiyo hela.
Nyewe vijana baba.
Twende bwana. Ah.
Kwa kweli vijana, sasa spidi hiyo nitawapata kweli baba? Kwa kweli Mungu ananipenda. Yaani nilikuwa sina hata shilingi 100 nikabuku kenyewe ndo nimewapa hawa vijana na nimeokota 500. Kwa kweli Mungu ni mkubwa jamani. Vijana. Vijana. Sasa hawa vijana watakuwa mbona sasa tena siwaoni? Hey. Sasa vijana jamani, vijana kwa hey. Dakika za jioni. Hey. Hey. Sasa hapa nitaelekea wapi jamani? Hey, vijana, vijana mmeniibia jamani, vijana mmeniibia kabuku kangu.
Sema ujue nini mwanangu, ujue tumekaa kinyonge, ujue hapo, ujue maisha ya kweli, ujue.
Mbona kama umepinda sasa nigi yangu vipi?
Mimi sielewi ujue.
Ni 50 ulikuwa unatafuta hapo.
Sema mwanangu ujue maisha ya kweli, ujue umeona hii shilingi 50.
Eh.
Hii shilingi 50 ujue mwanangu mimi sielewi ujue.
Sasa uelewe vipi na umetoa mfukoni? Wewe vipi wewe?
Ujue vipi mwanangu, umeona hii shilingi 50? Juzi ujue nimekaa zangu maskani ujue na serikali zangu ujue. Si unajua zile. Tunaforce mazingira ndu, tunakula zetu nduki ujue, tunakula zetu mabomu, sawa? Akapita mzee mwanangu, mzee mndali mwanangu, si unajua? Mimi nipo katika feeling zangu mwanangu, naona kama vile niko South Africa kwa Mandela ujue. Hii mzee akatuita, wale wazee wajukuu zangu habari zenu, si unajua zile. Mimi nikastuka ujue mimi niko South Africa ujue katika mazingira yangu ya fili.
Ya feeling
Mimi nikaona maisha kweli ujue zala ujue 2000 kizazi ujue maisha ya kweli, si unajua zile.
2000 kizazi, baridi,
Texas kufa ulema makaburi matu.
matuta ya kupaka, buku tatu, poa tu, baridi.
Lama kwa mafuta kupaka. Tabasamu 1000 mimi bukute. Alafu bado po tunang'ata kama simba yani si unajua.
Vipi sasa, washa tena.
Mimi nikamfuata mzee, ngoja nikuelekeze, nikamfuata mzee. Oh, mimi mwanangu tukamsorola mwanangu tukamtoa kila kitu. Mfukoni mzee alikuwa na shilingi 2050. Lakini shilingi 50 mwanangu mimi inanichanganya mwanangu. Kila nikinunua nini mwanangu, jua nikinunua pipi kali nikinunua nini, si unajua zile. 50 kishangaa mwanangu ile tena mfuko.
Ah,
Ina tena mfuko alafu mimi sielewi ujue yule mzee mimi simuelewi ujue kama mzee kama mchawi mchawi ujue zana kwa wachawi wale. Sema poa tu dakika mwisho hapo kwenye ngoja katuvuta hata bomu. Sema ujue ni
fresh, ila unajua nini? Baridi si wauni. Sawa, eh? Hatujaanza uni leo ni gangu, nasikia? Maisha ya kweli zara, maisha ya kweli zarau.
zarau. Nature la.
Ukikutana na mdali yoyote una uwezo wa kumfanya chochote.
Baridi hapo kwenye baridi ngoja kwanza kwenye tuwashe hata bomu kwanza.
Tusikae kioga. Au unawaza au vipi? Baridi. Oa jomba. Vipi Arifu? Vipi mbona sikuelewi jomba?
Oh, ujue kama zarau ujue mwanangu. Hii?
Dharau nini sasa? Ushaanza kuleta pigo za ajabu au vipi?
Hii?
Unanitia au vipi?
Na kuitia vipi? Kuna kitu mimi nimekiona ujue hapa ujue mwanangu.
Washa fegi bana, acha kuniektia bana. Unaniektia maisha ni mjomba wangu. Poa. Maisha kweli dharau ujue mjomba wangu. Poa. Vipi baria, mbona kama tunaektiana maisha mzee? Poa jomba. Unazingua sana nige yangu.
Sema mbona kama hivyo bichi bwana chukulia poa. Kwa mimi nishapagawa nimesahau.
Beach boy nini arifu nini? Poa. Acha kuzingua bana, washa fegi tuvute.
Mbona kama Salima naye mwana mama vipi nachukulia poa maisha kweli.
Au shapagawa ni maisha ya kweli?
Mimi sielewi mwenzio na manjegeka tu hapa kwenye naona kama ganzi.
Poa baria, washa fegi bana, acha kuleta manchegeka mengi arifu. Poa jomba vipi mzee?
Mama!
Poa jomba vipi mzee?
Mama! Mama!
2000 kizazi alafu dharau hizi. Mtoto wa kiume anaita mama. Bangi zishamchanganya huyu. Ah, vipi big boy?
Yaani niamini mimi, siwezi kuongopa. Oh, anakupenda kinoma.
Kwa hiyo hujawahi kudanganya?
Ah, mimi na uongo. Sijawahi kudanganya kabisa yani. Mimi na uongo wapi na wapi?
Mm. Sijakaa unanipanga.
Wewe nikupage ya nini? Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakuelewa. Yaani nakupenda kinoma. Na sijawahi kudanganya. Yaani ninapokuambia nakupenda namaanisha. Yaani namaanisha kutoka kwenye mtima. Alafu ukiwa unaishi na mimi, shida ndogo ndogo hizi yani sahau. Hapa utafurahi. Hapa. Yaani usicheke, mimi nakupanga. Hapa utafurahi. Shida ndogo ndogo sina. Wewe unasemaje sasa dakika mwisho? Wewe unaishi na mnyama mkali uongo? Hebu kaa hapa basi. Ah. Hapa nilipo tayari nishapata uchu, yani ile huwa sopo. Yaani hata tukazagamuane.
Nilikuwa nakuuliza baba, kale kabuku kangu liko niibia baba.
Mama.